Audio Jungle.
Mtazamaji wa UMG Digital, karibu sana katika kipindi hiki cha kahawa au chai, kipindi mahususi kabisa kinachokuletea dondoo za magazeti. Na kwa kuanza, niko na gazeti la Uelekeo, kadhalika gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwananchi na magazeti mengine kadha wa kadha ambayo niko nayo katika siku ya leo. Lakini pia usiache kulike, kusubscribe na kucomment katika mitandao yetu ya kijamii. Na kwa kuanza
Naanza na gazeti la Uelekeo ambalo leo yetu ndio kesho yetu, ikiwa ni kama nukuu yao kubwa zaidi. Katika gazeti hili la Uelekeo, habari kubwa ni Kikwete atahadharisha kuchanganya dini na siasa, aonya gharama za kuvunja tunu za kuabudu. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uelekeo ikiwa kama habari kubwa. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili ni achaneni na watu wanaobeza viongozi. Ili kuweza kujua kile ambacho kimeandikwa, ni nyakulie gazeti lako la Uelekeo kuweza kujua kile ambacho kinaendelea katika swala zima la kuhakikisha kwamba viongozi wanasimamiwa na haki zao zinajulikana. Habari nyingine ni mandhari na hifadhi za pagawisha watalii. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uelekeo. Huku habari ambazo zimeweza kusalia katika kurasa za mbele wa gazeti hili ni Temeke kumekucha, ujenzi wa masoko. Hii ni mara baada, nikukumbuke tu kwamba siku nyuma, kama juma lililopita, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alitoa agizo kwamba masoko yote ya mkoa wa Dar es Salaam kuanza kufanyiwa ukarabati. Sasa tunaona mambo yamekwisha anza huko. Ili kuweza kujua undani wa taarifa hii, jinyakulie gazeti lako la Uelekeo. Huku habari nyingine ambayo imeweza kusalia katika kurasa wa mbele ni vijana 46 wafadhiliwa kusoma China. Hii ni habari njema pengine. Katika undani wa taarifa hii, jinyakulie gazeti lako la Uelekeo. Habari ambayo imeweza kusalia ni DAWASA yatakiwa kuongeza kasi. Hii habari pia inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uelekeo. Huku gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo ni gazeti la Uhuru, ukweli daima. Katika kuangazia kurasa za mbele mwa gazeti hili, habari kubwa ni Kikwete aonya kuchanganya dini na siasa, asema vitendo hivyo vitagharimu taifa, huku Dr. Gwajima, Baraza la Mitume na Manabii Tanzania wakisisitiza umakini. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Huku habari nyingine ambayo ni kubwa katika ukurasa wa mbele ni Rais Samia apongezwa ufanisi mashirika ya umma. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Habari nyingine ambazo zimeweza kusalia katika ukurasa wa mbele ni STAMICO ya ng'ara kwa mabadiliko ya kiutendaji. Habari nyingine ambayo niko nayo ni changamoto za umeme za fyekwa Kigoma Urambo. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Huku ambapo tunamalizia katika kuangazia kurasa za mbele ni madirisha ya shule mpya ya Mponza mkandarasi. Hiyo habari inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo katika kuangazia kurasa za mbele ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ni Kikwete aonya vikali, asema nchi itakuwa pabaya, waraka mwingine watolewa. Katika kuangazia ukurasa undani wa taarifa hii, jinyakulie gazeti lako la Nipashe katika ukurasa wa mbele kujua kile ambacho kimeandikwa. Wadau wachambua mitaala mipya elimu msingi vyuo ualimu. Hii habari inapatikana katika ukurasa wa ndani pia katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele ni waziri aelekeza kurekebishwa kwa madirisha ya shule. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 5 mwa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Vifaa kukabili tembo vyapelekwa Nachingwea. Hiyo ni habari pia ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Huku nikiendelea kusonga katika kurasa za magazeti, hasa katika kurasa za mbele kabisa katika gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kubwa kinachodaiwa Kumponza katibu mkuu Wizara ya Maji, huku habari picha ikimwonyesha aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji Dr. Kemikimba ikiwa kama habari picha. Hiyo habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa mbele mwa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Huku habari nyingine ni JK atoa onyo dini na siasa, asema kuvichanganya kuna gharama kubwa kwa taifa, azungumzia imani iliyopitiliza, akumbusha kundi la Sabato masalia alivyomalizana nalo. Kwa undani wa taarifa hiyo, jinyakulie gazeti la Mwananchi Tanzania kujua kile ambacho kimeandikwa kwa undani zaidi. Sheria mpya kutoingilia mwarobaini wa mashirika. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili mwa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Huku habari nyingine ambazo zimeweza kushika hati katika kurasa za mbele ikiwa leo ni Agosti 21 ni sakata la bandari, waraka wa TEC ulivyoteua kwa waumini kanisani. Hiyo ni habari pia ambayo inapatikana katika ukurasa wa huu wa mbele mwa gazeti la Mwananchi. Uwezeshaji walimu waonywa mikopo umiza. Hiyo ni habari pia inayopatikana katika ukurasa wa 24 ambapo ni ukurasa wa ndani kabisa mwa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Nikiendelea kutembea na magazeti ya nilionao kwa siku ya leo, hapa niko na gazeti la Habari Leo. Kikwete, kuchanganya dini na siasa ni hatari. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4 mwa gazeti hili la Habari Leo. Huku habari nyingine kubwa ni trilioni 1.2 za tengwa kunusuru mashirika taasisi. Msajili hazina aagiza bodi viseme udhaifu wa watendaji. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa mbele pia mwa gazeti hili la Habari Leo. Wagombea vyama 14 kuchuana ubunge Mbarali. Hiyo habari pia inapatikana katika ukurasa wa 3 mwa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo ni gazeti la Majira. Katika gazeti la Majira, habari kubwa nilionao kwa siku ya leo ni Kikwete atema cheche kwa viongozi wa dini, awaonya kuchanganya dini na siasa, vinginevyo gharama yake wataiona, asisitiza ni hatari kwa mustakabali wa taifa letu. Kwa undani wa taarifa hiyo, jinyakulie gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kuweza kujua kile ambacho kimeandikwa. Samia anukuliwa akisema wakurugenzi jiandaeni kisaikolojia. Nini kinafuata? Jinyakulie gazeti lako la Majira, gazeti huru la kila siku hili, ili kuweza kujua kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele. Gazeti ambalo niko nalo kwa siku ya leo lingine ni gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Hili habari kubwa ni JK tukemee udini katika siasa, asema viongozi wa dini wanaochanganya dini na siasa wanyanyapaliwe. Pia asema Tanzania imejengwa kwa misingi ya kila mtu kuwa huru. Na nyingine pia ameweza kusema Baraza la Mitume na Manabii Tanzania walaani tamko la TEC. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Wamachinga. Huku habari ambayo nyingine imeweza kusalia katika kurasa za mbele ni Royal Tour yazidi kuipaisha Tanzania kimataifa. Sekta ya utalii yazidi kukua, huku msanii maarufu kutoka nchini China kutangaza utalii wa Tanzania. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Wamachinga. Dr. Mkama aiasa jamii kupanda miti kuzunguka maeneo yenye miradi ili kuhifadhi mazingira. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4 mwa gazeti hili la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Sasa kwa sasa hivi nielekee katika kuangazia kurasa za nyuma za magazeti, na kwa kwanza ni gazeti la Mwana Sports. Na hapa katika gazeti la Mwana Sports, kata kiwa kimichezo zaidi hapa ni kumekucha, Lilepo ajiondoa na Al Hilal. Kwa undani wa taarifa hii jinyakulie gazeti la Mwana Sports kujua kile ambacho kimeandikwa. Simba gari limewaka, unaambiwa Phiri aanza kutupia Baleke kama kawa. Hawa hii ni mara baada ya mchezo ambao umeweza kuchezwa kwa siku ya Jumapili dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo Simba Sport Club ikiibuka kwa magoli mawili, akianza na Jean Baleke ambaye amefunga dakika 44 goli la kwanza, huku Moses Phiri akifuatia, kwa maana Simba inaongoza kwa point 6. Kwa maana hiyo, wewe kwa undani wa taarifa hii mimi nimekushambulia tu kwa uchache. Kwa undani wa taarifa hii jinyakulie gazeti lako la Mwana Sports kujua kile ambacho kimeandikwa. Yanga sasa yasikilizia yagawanya doors Afrika. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele pia katika gazeti hili la Mwana Sports. Gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo katika kuangazia upande wa michezo zaidi ni katika gazeti la Uelekeo. Na kwenye Uelekeo Sports kwa siku ya leo habari kubwa ni Yanga imeenda Azam kama kawa. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Sports Uelekeo. Huku habari nyingine ni Simba yaongoza ligi, unaambiwa Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Sports Uelekeo. Huku habari nyingine ambazo zimeweza kusalia kwa maana ya kiburudani zaidi ni Tyler Perry akwama kuchukua tuzo BET. Hii ni habari pia ambayo inapatikana katika ukurasa wa nyuma mwa gazeti hili la Sports Uelekeo. Erik ten Hag unaambiwa anamuinda ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa nyuma mwa gazeti hili la Uelekeo Sports. Na kuangazia gazeti la Uhuru kweli daima katika upande wa michezo, unaambiwa Baleke Moses Phiri waipaisha Simba Sport Club. Hiyo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa nyuma mwa gazeti hili la Uhuru kweli daima. Yanga yaanza kazi nzuri CAF. Hiyo ni habari pia ambayo inapatikana katika ukurasa wa nyuma mwa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Huku habari nyingine ni Azam ni mwendo wa kuchechemea ikiwaza ubingwa. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa magazeti hili la Uhuru ukweli daima. Na katika gazeti la Nipashe upande wa michezo leo, habari kubwa ni Yanga yaanza mauaji CAF, Azam ya dundwa. Aziz Ki Musonda wawapa raha wananchi, sasa wasubiri kumaliza kazi tu. Hiyo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa nyuma mwa gazeti hili la Nipashe. Unaambiwa Simba yaua na pira biriani juu. Habari hiyo pia inapatikana katika ukurasa wa nyuma mwa gazeti hili la Nipashe. Huku kimataifa zaidi unaambiwa Beckham akunwa Messi akiwapa taji la kwanza. Habari hiyo inapatikana pia katika gazeti hili la Nipashe leo Agosti 21. Gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo katika kuangazia kurasa za nyuma katika gazeti la Majira upande wa michezo na burudani zaidi ni Yanga Sport Club yaanza vyema ligi ya mabingwa Afrika. Gamondi alia na safu ya ushambuliaji. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa nyuma mwa gazeti hili la Majira. Simba Sport Club yaendeleza ubabe ligi kuu. Habari hiyo pia inapatikana katika ukurasa wa nyuma mwa gazeti hili la Majira. Na nikushukuru wewe mtazamaji wa UMG Digital ambao umekuwa ukiendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, lakini kadhalika kufuatilia kipindi hiki cha Kahawa au Chai. Na anayekuletea kipindi hiki ni Emmy Jovin. Usiache kulike, subscribe, lakini pia kadhalika kucomment.